God bless you. I want to greet you again in the name of our Lord Jesus Christ and welcome you back to the fellowship. Before we get to pray, let's sing in our English hymn books, Psalm number 162, Come Every Soul, 162. We can stand. Cheni tusimame, wale wanaweza kusimama. Come every soul by sin oppressed, there is mercy with the Lord, and He will surely give you rest by trusting in His word. Only trust Him, only trust Him, only trust Him now. He will save you, He will save you, He will save you now. For Jesus and His precious blood, rich blessings to bestow. Now into the crimson flood, that us know. Only trust Him, only trust Him, only trust Him now. He will save you, He will save you, He will save you now. Yes, Jesus is the truth, the way that lead you into land. Believe in Him without delay, and you are fully blessed. Only trust Him, only trust Him, only trust Him now. He will save you, He will save you, He will save you now. Come then and join this holy band, and on to glory go. To dwell in the celestial land where only trust Him, only trust Him, only trust Him now. He will save you, He will save you, He will save you now. Cheni tuombe, let us pray.
Bwana wetu Yesu Kristo, Baba yetu wa mbinguni, twainama tena mbele zako jioni ya leo tukikushukuru sana Mungu wetu kwa ajili ya upendo wako Mungu wetu. Baba, ulitupenda ukatupenda upeo Mungu wetu, hata ukajitoa Mungu wetu katika msalaba wa Kalvari Mungu wetu, ili utuokoe sisi tuliokuwa tumepotea Mungu wetu. Sisi tulikuwa katika jela Mungu wetu, mikononi mwa huyo ambao hawachilii mateka wake Mungu wetu. Hatukuwa na njia wala uweza Mungu wetu. Hatukuwa na chochote Mungu wetu ambacho kingetoa katika mashiko ya huyo muovu Mungu wetu. Bali wewe mwenye nguvu Mungu wetu ulikuja ukashuka Mungu wetu, ukashuka chini sana Mungu wetu, hata katika Mungu wetu hali tuliyokuwa sisi Mungu wetu, ili uivunje minyororo ya huyo aliyetufunga Mungu wetu. Shukuru sana kuona kwamba Mungu wetu ulitupenda Mungu wetu Baba, na hata kabla ya kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu Mungu wetu, pendo hilo lilikuwa nawe Mungu wetu. Baba, uliponena Mungu wetu tangu mwanzo Mungu wetu, kanena juu ya wokovu wetu Mungu wetu, na yote yatakayohitajika Mungu wetu ili tupate kuokolewa Mungu wetu. Kulihitajika damu Mungu wetu isiyo na waa wala kunyanzi Mungu wetu, damu iliyo takatifu Mungu wetu. Kati yetu sisi wanadamu Mungu wetu haigepatikana damu kama hiyo Mungu wetu. Hata tulipokuwa chini ya damu ya wanyama Mungu wetu hatungeweza Mungu wetu. Baba, ijapokuwa Mungu wetu walionekana wasio na hatia Mungu wetu, bali ulihitaji damu ya mmoja wetu Mungu wetu. Baba, na ndipo Mungu wetu kafanya njia ukawa mmoja wetu Mungu wetu, ili Baba umwage damu ili sisi nasi tupate wokovu Mungu wetu. Shukuru sana kuona Mungu wetu jambo hili halikuwa la Israeli tu Mungu wetu, bali ulipokuwa ukinena Mungu wetu ulionyesha mwanya Mungu wetu na njia uliyowachia sisi watu wa mataifa Mungu wetu. Ni njia uliyoiandaa wewe Mungu wetu, ambayo hakuna uweza Mungu wetu naweza kufunga njia hiyo Mungu wetu, ama kuondoa mlango huo Mungu wetu uliotufanyia sisi Mungu wetu, hadi yule wa mwisho atakapoingia Mungu wetu. Shukuru sana tukiona Mungu wetu jinsi umetukusanya mchana wa leo Mungu wetu, na vile umezidi kutunenea sana Mungu wetu, kituonyesha hila za yule muovu Mungu wetu, na vile anavyofanya kazi hata siku ya leo Mungu wetu, na vile alivyofanya katika siku za kwanza Mungu wetu. Kuomba Mungu wetu, kwa maana wewe ndiye mjuae Mungu wetu. Baba, ukaweka macho yako ndani yetu Mungu wetu. Baba, ili tunapomuona Mungu wetu tukamtambua Mungu wetu. Tunapoona mawazo yanayotusukuma kwingine Mungu wetu, tukajua ni yeye Mungu wetu. Tunapoona mambo yanayotutoa nje ya neno lako Mungu wetu, na nje ya mpango wako ulio mkuu na wa ajabu Mungu wetu, Baba, tukapata kuyaondokea Mungu wetu, ili Mungu wetu tukapata kuiandama hatua zako Mungu wetu, na kuenenda katika njia uliyoiandaa Mungu wetu. Umetuambia wakati wote mwanadamu anapofuata njia yake mwenyewe Mungu wetu, anakuwa mbali na njia yako Mungu wetu. Sisi tunataka sana kuwa katika njia yako Mungu wetu siku zote za maisha yetu Mungu wetu. Tumejiweka wakfu kwako Mungu wetu kwa ajili ya yote yaliyo mbele zetu Mungu wetu. Taweka maisha yetu Mungu wetu wakfu kwako Mungu wetu. Taweka uhai wetu wakfu kwako Mungu wetu. Twajitiisha chini ya mamlaka ya neno lako Mungu wetu. Na katika kila jambo Mungu wetu ukapata kututawala sisi Mungu wetu, ukatawala vyote tulivyo Mungu wetu. Wewe na njia yako nasi tunapoanza katika hiyo awamu ya pili Mungu wetu. Wacha mkutano huu ukapata kuwa ni mkutano wako na watoto wako Mungu wetu. Nasi Mungu wetu tutakapokuona ukinena Mungu wetu, nafsi zetu zitakufurahia Mungu wetu. Nafsi zetu zitashukuru Mungu wetu na kukwambia ni asante kwa ajili ya yote uliyotenda na kunena Mungu wetu. Kwa maana katika kusema Mungu wetu wabadilisha Mungu wetu, katika kusema wazaa katika ufalme wako Mungu wetu. Katika kunena Mungu wetu wainua aliye mdhaifu Mungu wetu. Katika kunena kwako warudisha njiani yule aliyepotoka Mungu wetu. Na wote Mungu wetu tukapata kuandama njia yako Mungu wetu, tukapata kuingia katika mlango wako Mungu wetu. Kuwa na njia yako nasi Mungu wetu tunapoanza Mungu wetu, hata tutakapofikia tamati ya mkutano wa leo Mungu wetu. Tuomba kwa hayo machache na tukiamini ni katika jina lako takatifu Yesu Kristo tumeomba. Amen. Unaweza kuketi. Somea nyaraka zilizo mahali hapo. God bless you. God bless you, church. I want to thank every one of you for standing with me in prayers and financial support, and even accompanying me to the burial of my late brother. May the Lord bless you richly. That is Brother Ngugi. Narudisha shukurani kwa ajili ya yote. God bless you, church. Nataka kumsifu Bwana kwa wimbo na mimi Sister David. Tutampea Sister David nafasi hii. Tutampea nafasi hiyo amsifu Bwana kwa wimbo wake. Lakini kabla tujafanya hivyo, kuna testimony ilitolewa hapa juzi na Sister Lucy. Haikupata kunaswa vizuri. Haisikiki vizuri.
Haionekani vizuri, so tumeulizwa tuirudie ili watu wote wapate kuipata. So tutakupea nafasi hiyo, Sister Lucy, sijui kama ulikuwa tayari. Tutakupea nafasi hiyo, alafu Sister Lucy akimaliza, Sister David atakuja na wimbo wake, alafu tutaendelea.
Bwana awabariki kanisa.
God bless you, church.
Naitwa Sister Lucy
I'm Sister Lucy,
na ninashukuru Mungu sana wapendwa,
and I thank the Lord so much, brethren,
kwa sababu Mungu alinifanyia kitendo ya ajabu sana.
for God did quite a wonderful act for me.
Nilikuwa mgonjwa pneumonia
I was sick of pneumonia
kama siku 3 iliyokuwa imepita.
for about 3 days.
Alafu sasa kuamkia hiyo Sunday,
When it came to Sunday, that morning,
asubuhi yake ikawa inaniumiza sana huku kwa mbavu.
it was hurting me in the sides, in the ribs.
Nikajaribu hata kuosha vyombo ikawa vigumu.
I tried to wash the dishes and it was hard for me to do so.
Lakini nikasema moyoni mwangu nitaenda kanisa, nikitoka kanisa jioni
But I said in my heart, I will go to church. When I come back from church in the evening,
niende ninunue dawa ndio nimeze.
I will go and buy pills so that I could take.
Na nikakuja kanisani.
And I came to church.
Nikikuwa barabarani nikikuja kwangu nyumbani nakuja na motorbike.
When I was coming, because I live far, far, my home is quite a distance, so I ride a motorbike.
Wakati ilikuwa inagonga tu kama yani penye pako na bonde kidogo.
When the motorbike would hit a pothole,
Wapendwa, nilikuwa nasikia ni kama mbavu zitakatika.
I was feeling as if the ribs were breaking.
Mpaka nikauliza Mungu nitafika?
And I asked God, will I make it?
Na nikakuja tu na nikafika.
I came and I arrived at the church.
Na nikaingia na tukasoma.
I came into church and we had service.
First service ikaisha
The first service was over,
na second service ikaisha.
and the second service also was over.
Wakati pastor alikuwa akiomba, alikuwa Uganda.
When Pastor was praying, he was in Uganda.
Wakati alikuwa akiomba, aliomba sana.
When he was praying, he prayed for quite some time.
Na alikuwa anaombea handkerchief.
And he was praying for handkerchiefs,
Na zilikuwa zipelekewa watu ambao walikuwa ni wagonjwa.
which were to be taken to the sick.
Then venye nilikuwa nimekaa chini, nikaona mtumishi wa Mungu ameomba sana.
As I was seated, I saw the servant of the Lord prayed too much.
Nikasema kama pastor anaomba hivi,
And I said, if the pastor will pray for such long, how about us?
na sisi je? Nikaambia Mungu, kweli tu mtumishi wako ameomba hivi,
I said to God, your servant has prayed wrong.
tafadhali tu hizi handkerchief zikienda kwa hawa wagonjwa
If this handkerchief reaches to the sick, let them be healed.
waende tu wapone. Mimi hata sikukumbuka nijiombee.
I didn't even remember to pray for myself.
Na nikasihi Mungu sana hizo handkerchief hawa watu wakienda wakishika tu wapone.
And I sought the Lord so much that when the handkerchiefs get to the sick, they be healed.
Na nikakwama tu hapo.
And I stuck there.
Wapendwa, nikapona na sikujua.
Loved ones. I was healed, but I didn't know.
Kwa kweli sikujua.
And I didn't know.
Na tukatoka kwa mkutano, nikaenda mpaka town na nikanunua dawa.
We came from the meetings. I went to town and bought the pills.
Na nikapanda pikipiki nikaenda nyumbani.
I rode a motorbike back home.
Na sikusikia uchungu na sikukumbuka kama niko mgonjwa.
I didn't feel any pain. I didn't even remember that I was sick.
Mambo ingine ni ngumu wapendwa, niwaambie.
Some things are very hard.
Sikukumbuka nilikuwa naumwa.
I didn't remember that it was hurting.
Na pikipiki ilinipeleka mpaka nyumbani na sikusikia uchungu na sijui.
The motorbike took me to my door and I didn't feel any pain, but I didn't know.
Nikafika, nikafanya kazi ya nyumba,
I went and went through my chores in the house.
nikaosha vyombo yenye asubuhi ilikuwa inanishinda, nikaosha vizuri.
I washed the dishes that I was unable to wash.
Nikaosha nyumba na asubuhi singeweza hata kufinya duster, ni uchungu, mikono inakataa kwa sababu ya huku.
I cleaned the... I washed the house, and in the morning I couldn't.
Nikamaliza na sijui.
I cleared the course. I didn't even remember.
Nashangaa tu na mambo ya Mungu wapendwa.
I'm amazed of the things of God.
Nikapika.
I made my supper.
Tukamaliza kukula na kijana yangu.
We finished eating together with my son.
Nikaambia kijana tuombe sasa ndio twende tulale.
I told the boy, let us pray so that we go to bed.
Tukaomba, yeye akalala.
We prayed. He went to sleep.
Nikasema si nimeze dawa sababu kesho naamkia kwenda kazi ndio kesho nisiteseke na mbavu.
And I said, I would better take pills because tomorrow I will be going to work, but I will not pain me.
Nikajiuliza, nikaanza kujiongelesha hapo. Na nataka kumeza dawa.
So it came to me again that I was seeking to take the pills and I was not feeling any pain.
Na siumwi.
Wapendwa, nikajaribu kufanya hivi siumwe.
Loved ones, I tried to do this, and it was not paining.
Nikajiuliza, na si ulibebwa na pikipiki ukikuja nyumbani
And I asked myself, and you are carried on a motorbike, you rode a motorbike when coming home, I did not feel any pain.
na hukusikia uchungu? Nikasema ni kweli sikusikia uchungu.
And I said, it's true that I didn't feel pain.
Na sasa unameza dawa ya nini?
And why are you taking the pills?
Najiongelesha.
That was within me.
Nikasema yani Mungu uliniponyesha na sijui.
I said, Lord, you healed me, but I didn't know.
Kwa kweli Mungu umeniponyesha na sijui.
Surely, the Lord, you healed me, but I didn't know.
Na nikaambia Mungu, hata hizi dawa simezi.
And I told God,
Kwa sababu sisikii uchungu, sasa na meza ya nini?
I'm not going to take this medicine. For I'm not feeling pain, I'm not taking them.
Na wacha niwaambie wapendwa, na mpaka saa hii tunaongea na nyinyi, sijaimeza, nilipona ya kabisa.
And let me tell you, loved ones, until now, I have not swallowed those pills. And I was healed.
Mungu alinisaidia tu kabisa na roho yangu ikafurahi sana.
And my heart was very glad.
Tena nina na ushuhuda mwingine.
I have another testimony.
Kuna kijana kuna siku nilikuja nikaambia brother hapa ndani, nikamuelezea shida ya mtoto wetu venye yako.
There was time I came and narrated to brother here how a son of our relative, the condition he was in.
Na brother akaniambia nikuje na handkerchief on Sunday ataombea hapa kanisani.
And brother told me to come with a handkerchief that he would pray for it on Sunday.
Nikakuja na handkerchief na brother akaiombea.
I came with a handkerchief and the brother prayed for over it.
Na kwetu ni mbali, ni Kitale.
Our rural home is far, it's in Kitale.
Na handkerchief tukaituma ikaenda mpaka Kitale.
So we sent the handkerchief to Kitale.
Na before nikuje kuambia pastor aombe,
Before I came to ask the pastor to pray,
mama yangu alikuwa ameniambia kwa simu tukiongea,
my mother had told me when we are speaking over the phone,
kwa sababu huyu mtoto ako na shida, akienda shule ananyamaza tu kama mjinga, aandiki, asomi.
this son has a problem. When he goes to school, he cannot write, he cannot read.
Na akirudi nyumbani anacheza vizuri.
But when he comes back home, he would pray normally.
Lakini akifika tu kwa shule hawezi ongea, ni kulia tu na hawezi andika.
But when he comes to school, he can't speak. And he just cry and he even can't write.
Mpaka walimu wakaanza kuuliza kuna shida gani kwa boma yenu.
Even the teachers started to seek what problem we had in our home.
So hiyo jambo ikawa na uzito fulani.
That thing became heavy on my heart.
Mama akaanza kufikiria, kusikia oh, kuna mhubiri sijui anaombea watu pahali fulani.
My mother would hear that there were preachers who were praying for the sick elsewhere.
Then mama yangu akaniambia kwa simu,
And my mother told me over the phone,
nataka huyu mtoto apelekwe, nasikia kuna mchungaji mahali fulani,
I want this son to be taken, this child to be taken, because I hear there is a preacher someplace that he would go and be prayed for.
aende aombewe. Nikaambia mama, tafadhali
I told my mother, please,
usipeleke huyu mtoto, ndio mtaenda kuongeza shida ingine.
don't take him, you multiply the problem.
Wacha kwanza mimi niende kanisani kwetu, niende niongee na pastor,
Let me first go to our church. I'll go and speak to the pastor, and pastor will pray for him.
na pastor atamuombea, alafu tuone matokeo.
And then we will see the result.
Na tukakubaliana hivyo na mama yangu.
And we settled on that with my mother.
Lakini Mungu ni mwaminifu wapendwa.
But God is faithful, brethren.
Wakati pastor aliombea ile handkerchief
When pastor prayed for that handkerchief,
na huyo mtoto akapewa hiyo, ilienda ikiwa ndani ya bahasha, mtoto akafungua mwenyewe bahasha akatoa handkerchief.
we sent it in an envelope, and that boy opened the first envelope.
Akaambiwa ni zawadi atoe makamasi.
He was told that is a present.
Juu ni mdogo, si ati ni mkubwa sana.
Because he is young, he couldn't understand.
Na huyo mtoto kuanzia hapo
And from that moment, when he went back to school, he became normal.
kwenda shule akachangamuka, akaanza kuandika, akarudi sawa, mpaka tena walimu wanaanza kutumana nyumbani,
He started writing. He was normal. And then the teachers would send them back home
mlifanyia mtoto nini? Mtoto amerudi sawa, mtoto ako sawa, anaandika, ukimwongelesha anaongea.
and ask, what did you do to this boy that he is now normal? He is writing. When you speak to him, he can answer.
Surely Mungu huwa anatenda wapendwa.
God has done.
Acha niongeze ingine ilikuwa ya mbeleni wapendwa, kwa sababu huyu Mungu amenitendea.
Let me add another one. Because God has done for me.
Kuna dada yangu ambaye ndiye anachunga mama yangu,
There is my sister who looks over our mother.
akagonjeka kifua na ikamzidi sana.
He was sick in the chest. And it was severe.
Alipoenda hospitali mara nyingi sana,
When she went to hospital for quite some time.
akaonekana haponi, ikabidi sasa apigwe picha.
And they saw that he was not recovering, so they requested for an x-ray
Kule kwetu Kapenguria penye Kenyatta alifungiwa wapendwa, huku ndio kwetu.
at home in Kapenguria.
Sasa venye alipigwa picha
When the x-ray was taken,
akaonekana kifua kimejaa maji.
it was seen that the chest had a lot of water.
Akapigwa picha tatu,
They took 3 x-rays.
Akapigwa ya kwanza akaenda nyumbani.
They took the first one, she went home.
Ya pili tena akapigwa akaenda nyumbani.
The second one, and she went home.
Mara ya tatu akapigwa bado kifua kimejaa maji.
And the third time they took the x-ray, it was still full of water.
Wakasema hawa wawezani na hiyo kifua.
They said they cannot attend to that
Sababu lazima ifanyiwe operation itolewe maji, sijui ingetolewa aje.
because she had to go through an operation to remove the water.
Akatumwa Moi Referral hapa Eldoret.
She was sent to Moi Referral Hospital in Eldoret.
Na katika hiyo hali
And in that condition,
mimi nikasikia sasa hii tutafanya aje?
I was
Nikatoka sokoni nikajileta hapa kwa mchungaji.
in that dilemma, I came to the pastor here, and I told him when we were seated.
Nikamuelezea polepole kama tumekaa. Kama vile tena nilikuja nikamuelezea kuhusu kijana hapa tu kwa hiyo ofisi.
The same way I came and talked to him about the boy,
Nikaelezea pastor, huyu ndiye anachunga mama yetu.
I told the pastor, she is the one who looks after our mother, and now her chest is full of water.
Na sasa kifua imejaa maji. Na anaenda kufanya operation kifua.
And they are going to operate on the chest so that they remove that water.
Itolewe maji. Pastor, si utusaidie.
The pastor help us.
Muombe.
Pray for her.
Kwa kweli aliomba tukiwa naye hapo ndani.
He prayed when we were there in the office.
Hiyo hakuja kuombea hapa. Akaomba na akaniambia niamini.
He prayed and he asked me to believe, and I went back to the market.
Na mimi nikarudi sokoni. Wakati dada yangu alipelekwa Moi Referral Eldoret.
When my sister was taken to Moi Referral Hospital in Eldoret, they took an x-ray at Eldoret.
Wapendwa, dada yangu akapigwa picha sasa. Kifua kiko sawa.
The chest was normal.
Utukufu kwa Mungu.
Glory to God.
Kifua ikakuwa sawa kabisa.
The chest was normal.
Hana hata ugonjwa yoyote.
She had no sickness.
Hakuna ugonjwa ilipatikana kwa damu, kwa nini, kila kitu.
There was no disease that was found in the blood after the test.
Akapewa Panadol akaambiwa aende nyumbani.
He was given Panadol and asked to go back home.
Ikaisha hivyo mpaka leo.
And it was over until now.
Akapona hivyo mpaka leo.
And she was healed until now.
Hakika wapendwa, si ni Mungu anafanya.
Amen. That is the Lord's doing.
Si ni Mungu.
See, that is the Lord's doing.
Tena wapendwa, acha nikumbuke juu amenisimamisha tena.
Amen. Let me remember.
Mnakumbuka vizuri nikiibiwa title.
You remember when my title deed was stolen?
Nikaibiwa title deed yangu na ya kijana yangu.
The title deed for my land and for my son was stolen.
Ya kijana yangu zote zikapelekwa kule kwa land na zikabadilishwa.
They were taken to the Minister of Lands and were transferred.
Ikakuwa sasa shamba ni za mtu mwingine.
And the lands belonged to somebody else.
Ya kijana yangu hata ikauzwa 100,000, balance ilikuwa ilipwe baadaye kwa yule mwenye amebadilisha.
The one that belonged to my son, the one who had changed the ownership and had sold the part, and the balance was to be paid later.
Nikakuja kugundua baadaye.
I came to realize later.
Nilipoenda kwa land
When I went to the Minister of Lands,
nikapata shamba zangu zinasoma jina ya mtu mwingine.
I found that my land was reading the names of somebody else.
He, wapendwa, mimi nilichanganyikiwa yangu yote.
My loved ones. I was confused.
Nikapigia pastor,
I called the pastor and I told him.
nikamuelezea, yani pastor akaniambia amini, tutaomba.
The pastor told me, you just believe, we will pray.
Hiyo mambo yote ilichukua siku 21.
All those things took only 21 days.
Nikaandikiwa title mpya.
And I was issued with a new title deed.
Hey, wapendwa.
Loved ones.
Wapendwa.
Loved ones.
Yaani Mungu alinidirect mpaka nikafika siku hiyo kwa commissioner.
Amen. God directed me that I even went to meet the commissioner.
Na Mungu akaguza huyo mtu tena akatoa amri kali.
And God worked with that commissioner that he gave strict rules.
Akasema wenye wamebadilisha hizo title
And he said the one who had transferred those titles, he wanted them before him.
anawataka wakuje kutoka kwa land.
Watoke, they come from the office of the lands.
Sasa yule mkubwa wa land
The one who runs the office is at the land office.
wakati alisikia mambo iko kwa commissioner,
When he heard that the things were at the commissioner's office,
alinitumanishia, nikapigiwa simu na DC, sijui ni DCO.
he called me, he sent for me, and I was called by the DCIO.
Nikapigiwa simu nikaambiwa nikubali tu niandikiwe title zingine na hiyo mambo iishie hapo.
And he asked me that I just agree that new title deeds be issued and that the things end up there.
Nikauliza pastor, akaniambia kama wanataka kukuandikia title wakuandikie.
And I asked the pastor, and he told me if they want to write the title, let them write.
Nikakubali, wakaniandikia title deed zangu nikarudi nazo.
They issued me with title deeds and I come home.
Sasa yule mtu na ni neighbor yangu mwenye alikuwa amelipa hiyo 100,000.
And it is my neighbor who had paid that 100,000.
Hiyo ilipotea hivyo.
That money was lost that way.
Na huyo mkora akapotea.
And the wrong man ran away.
Mungu awabariki, Mungu ni mkubwa.
Amen. God bless you.
God bless you. Nataka kumsifu Bwana na wimbo ya Kikuyu namba 5. Hingo njega ya kũhoya rĩrĩa njaragia na Ngai, nĩrĩo ndĩmũtwaragĩra mabataro makwa mothe. Rĩrĩa rĩothe ndĩna kĩeha, nĩanyamarũraga ngoro, ngahatũrwo mathĩna-inĩ, ngeterera mũhonokia. Hingo njega ya kũhoya, rathimaga ngoro yakwa, Mũthamaki mwene hinya, njiguaga ngĩgũthaitha, nĩwendaga ngwĩhokage na ngwendage mĩthĩ yothe, ngwĩiga moko-inĩ maku, ngweterere mũhonokia. Hingo njega ya kũhoya nĩrĩa ũngenagia ngoro, nĩrĩo we ũmenyithagio atĩ wĩ hakuhĩ gũka. Nĩkĩo nĩyũaga ngathiĩ nyũmba-inĩ ya Mũhonokia, ngatũngane na andũ aku tweterere Mũhonokia.
God bless you. The Lord bless you, sisters, for your testimony and for your good singing. We thank God for that testimony. I think there was cause for it to be repeated. Yeah, because today it was much wider and deeper. We thank God for that. Now I think we have it on record. Let us pray for the tithes and offerings while we welcome the pastor. Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wetu, twainama mbele zako tena jioni ya leo tukikushukuru sana Mungu wetu kwa ajili ya kazi hiyo ya ajabu Mungu wetu. Ni vizuri kusikia Mungu wetu vile umetenda Mungu wetu, kwamba wewe si Mungu wa historia Mungu wetu uliotenda katika siku zilizopita Mungu wetu Baba, lakini wewe ni Mungu ulioko hata sasa Mungu wetu, kwa maana umetenda hata leo Mungu wetu. Njia nyingine ya kutuonyesha wewe ni yule jana, leo na hata milele Mungu wetu. Wewe uliyekuwako jana Mungu wetu ndiwe wewe uliye leo Mungu wetu, na wewe ndiye utakao kuwa nyakati zote Mungu wetu. Shukuru sana kuona Mungu wetu ukitenda Mungu wetu, kama vile twasikia katika historia Mungu wetu ulitendea wengine Mungu wetu, vivyo hivyo umetutendea Mungu wetu. Tumekuona ukituponya Mungu wetu. Tumekuona Mungu wetu ukichukua shida zetu na mambo yetu Mungu wetu. Baba ukajitwika wewe Mungu wetu. Baba Mungu wetu, na hakuna pingamizi Mungu wetu inayoweza kupingana na wewe Mungu wetu. Ndipo kila siku Mungu wetu kikutazama Mungu wetu, Turekodi ushindi Mungu wetu. Ndipo Mungu wetu twaja Mungu wetu mbele ya kusanyiko kama hili Mungu wetu, na kusanyiko lililo hewani Mungu wetu linalosikiza kutoka mahali hapa Mungu wetu, kushuhudia kweli kwamba Mungu wetu umetenda Mungu wetu. Baba, kwa maana Mungu wetu haliwezi kufichwa jambo ulilolitenda Mungu wetu, kwa maana liko mbele zetu Mungu wetu. Shukuru sana Mungu wetu kwa ajili ya zaka na sadaka Mungu wetu. Tuzipokea, tuzirudisha kwako Mungu wetu tulizopokea kwanza kutoka kwako Mungu wetu. Baba, ukazibariki Mungu wetu. Takapoondoka mahali hapa Mungu wetu, zikapata kutimiza kusudi lako Mungu wetu, kwamba katika mambo yote ukawa ni wewe utakayeongoza Mungu wetu. Kama vile tumekuachia mibara hii uiongoze Mungu wetu, kama vile tumekuachia maisha yetu uyaongoze Mungu wetu, hata zaka na sadaka hizi Mungu wetu aziachia mkononi mwako Mungu wetu, ukatenda nazo yaliyo mapenzi yako Mungu wetu. Sisi zote si kitu mbele zako Mungu wetu. Ndipo Mungu wetu ajikosa Mungu wetu kabisa Mungu wetu, Baba, ili ukapata kusimama Mungu wetu. Tusaidie tupate kunyenyekea sana Mungu wetu. Baba, tukajiondoa njiani Mungu wetu, ili ukapata wewe kuonekana Mungu wetu katika mambo yote Mungu wetu. Jalie kuyaishi maisha Mungu wetu ambayo hata jirani yetu atakuona wewe katika maisha yetu Mungu wetu. Hata akatamani sana Mungu wetu wewe uliye Mungu wetu Mungu wetu. Baba, akatubu dhambi zake na kukiri Mungu wetu, akapata kukurudia wewe Mungu wetu. Ni asanti sana kwa jinsi ulivyotenda Mungu wetu. Tukiamini hata sasa, tukiamini mambo haya unayotuhudumia Mungu wetu, Baba utatenda tena Mungu wetu. Shuka mahali hapa ukawazaa walio wako kwa roho wako Mungu wetu, na kote katika mtandao Mungu wetu. Tuweka mambo yote kwako tukijua mwaminifu Mungu wetu, katika jina lako takatifu Yesu Kristo tumeomba. Amen. Amen. Kuna waraka mwingine umeandikwa hapa. Aha, sikuwa nimeona hii. God bless you. God bless you. I would like to praise God with a song. This is Brother Charles Ng'ang'a. Tutampa huyu nafasi hii amsifu Mungu kwa wimbo wake. Akimaliza ndugu yetu atakuwa anakuja.
God bless you. I'd like to sing this song number 93. Karibu ibiwe asubuhi. Mi ningependa kushukuru Mungu sana. Alinisaidia nikapita mtihani na nitakuwa narudi shule maybe this week.
Amen.
The love of God is greater far than tongue or pen can ever tell. It goes beyond the highest star and reaches to the lowest hell. The guilty pair go down with care. God gave his son to win. His erring child he reconciled and pardon from his sin. O love of God, how rich and pure, how measureless and strong, it shall forevermore endure. The saints and angels song. When glory time shall pass away, and earthly thrones and kingdoms fall, when men who hear refuse to pray on rocks and hills and mountains storm. God's love so sure shall still endure, all measureless and strong, redeeming grace to Adam's race, the saints and angels song. O love of God, how rich and pure, how measureless and strong, It shall forevermore endure, the saints and angels song. Will be within the ocean field, and where the skies of parchment made, where every soul another queen, and every man has tried by trade. Tonight the love of God above will bring the ocean dry. Nor could the scroll contain the whole, though stretched from sky to sky. O love of God, how rich and pure, how measureless and strong, it shall forevermore endure, the saints and angels song. Would we within the ocean field, and where the skies of parchment made, where every song another queen, and every man has tried by trade. Tonight the love of God above will bring the ocean dry. Nor could the scroll contain the whole, though stretched from sky to sky. O love of God, how rich and pure, how measureless and strong, it shall forevermore endure, the saints and angels song.
Let us pray. Our most heavenly Father, we come before you again to humble ourselves and, Father, to call upon your name. Because you know we are the people who have a need. And what we need, you are the provider. Because you are the same God who was supplying the need of the children of Israel. Whatever they need in the wilderness, you supply it, Lord. When they hunger, you feed them with the manna from heaven, angels' food. When they are thirsty, Father, you provide a water from the rock. When, Father, they come to the place where water was bitter, you provide a tree to make water sweet.
Amen. Amen.
And you are the same yesterday, today, and forever. Amen. Father God, whatever that is needed to every one of us, you are the same God to provide.
Amen. Amen.
Supply our need, God, because you know you are the one.
Amen.
We don't have another one beside you, O God.
Amen.
As you say, don't have another God beside me.
Amen.
You have decided and we have made a decision to serve you and to worship you.
Amen.
Forgive us our sin and our trespass.
Amen.
Father, forgive us, Father, our disobedience.
Amen.
Forgive us our unbelief.
Amen.
Because we need to walk with you.
Amen.
Help us, Father, even to wait you.
Amen.
Because, Father, those who wait upon the Lord, you shall renew their strength.
Amen. Amen.
This way we depend on you. And we look upon you.
Amen.
Father, we need you
You hold our hand, that, Lord, we can manage to step on your footprint, which, Father, you have ordered to us.
Amen. Amen. Amen.
Father, we want to walk in this way, Father, you have provided to us.
Amen.
We will not look another way.
Lord.
We will not pervert it. We will stay in this way all the day of our life.
Amen. Amen.
We will not look anything. We look upon you alone.
Amen.
Anything it can happen on the way will depend on you,
Amen.
Amen.
because you are careful God, because we are your children.
Amen. Amen.
Thank you for this way. In this dark age, you have provided a way.
Amen. Amen.
You have shown us the light way. You have helped us to see the light
Amen.
Amen.
of the evening.
Amen.
Make us, Father, to manage to persuade in this close darkness,
Amen. Amen.
Amen.
because we see this light in this darkness and we know how to walk.
Amen.
Amen.
Thank you because, Father, you have separated us with this unward generation.
Amen.
You have shown us what we are supposed to do.
Amen.
Help us, Father, to listen to this and to take it and to hide in our heart.
Amen.
Because it's a food that been, Father, you have already stored to us.
Amen.
That Lord, we may not be hunger or thirst.
Amen.
We pray for those who are listening, wherever they are, you know them.
Amen.
Open their understanding, open their eyes,
Amen.
Amen.
provide what they need, even those who are hunger.
Amen.
Fill them, Lord. Those who are sick, heal them, Lord, as you have done in our midst.
Amen. Amen. Amen.
And that is for the glory of your name.
Amen.
No one have done it.
Amen.
It is you have done it.
Amen.
The praise and glory belong to you, God.
Amen.
Thank you for you to prove to us you are in our midst.
Amen.
Because no man can heal. It is only God.
Amen. Amen.
No man can save. It is only God.
Amen.
No man can give somebody strength. It is only God. No man can give a human being peace.
Amen.
It is only God. Thank you because you are God in our midst.
Amen. Amen.
We glorify you and we praise your name.
Amen.
Thank you for saving us and thank you for to show us this way.
Amen.
Your name, it will be glorified forever and ever, Father, through our mouth which you have given us to praise you.
Amen. Amen. Thank you.
Waken us where we have rest and where we are sleeping.
Amen. Amen.
Restore us back to your good revival, that we may praise you and glorify you.
Amen. Amen.
That is our desire.
Amen.
In the name of Jesus Christ's name we pray.
Amen.
Let us open the Bible,
Wacha tufungue Biblia
the book of Luke,
katika Injili ya Luka,
chapter 10.
Injili kulingana na Luka mlango wa 10.
He said here, chapter 10, paragraph 1.
Mlango wa 10 kifungu cha kwanza.
After those things, the Lord appointed other 70 also, and sent them two and two before his face unto every city and place whither he himself would come.
Basi baada ya hayo Bwana aliwaweka na wengine 70, akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe.
Yeah, you can sit down.
Unaweza kuketi.
He appointed other 70
Akawachagua wengine 70 kuongeza wale wawili 12, wakawa 82.
plus 12. They come 80. Yeah.
Amen.
The same chapter, paragraph 17.
Mlango huo huo kifungu cha 17.
And the 70 returned again with joy, saying, Lord, even the devils are subject unto us through their name.
Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako.
And he said unto them, I behold Satan as a lightning fall from heaven.
Akawaambia, nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme.
Behold, I give unto you power to tread on serpent and scorpion over all the power of the enemy, and nothing shall by any means hurt you.
Tazama, nimewapa amri ya kukanyanga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
Not with understanding in this rejoice not that the spirits are subject unto you, but rather rejoice because your name are written in heaven.
Lakini msifurahi kwa vile pepo wanawatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni.
In that hour Jesus rejoiced in spirit and said, I thank you, Father, Lord of heaven and earth, that thou hast hid those things from the wise and prudent, and hast revealed them unto babies. Even so, Father, for so it is seems good in their sight.
Saa ile ile alishangilia kwa Roho Mtakatifu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya umewaficha wenye hekima na akili, umewafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyokupendeza.
All things are delivered to me of my Father, and no man knoweth who Son is, but the Father, and who the Father is, but the Son, and he to whom the Son will reveal him.
Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuaye mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila mwana, na yeyote ambaye mwana apenda kumfunulia.
In all this, in the midst of 70, or in the midst of 81, 82,
Katikati ya hawa wote 70 ama miongoni mwa hawa 82,
as he, you know, there is one of the devil.
unajua kuna mmoja ambaye ni wa Ibilisi.
That's why you see God, he say, it will be very close, even if it is possible, he can deceive the very elect.
Ndio sababu unaona Mungu alisema roho hizi zitakuwa zimekaribiana sana, yamkini kama ingewezekana angemdanganya hata mteule.
Yeah. You could even when Cain was bring offering to God,
Hata Kaini alipokuwa akileta matoleo kwa Bwana ama dhabihu kwa Bwana,
Cain was not in fellow. Hakuwa kafiri.
Kaini hakuwa kafiri asiyemcha Mungu.
No.
Hapana.
Eh? You see, he got to offer God.
Unaona, alienda kumtolea Mungu
Mm. Mm? And he make an altar.
na alifanya madhabahu
Mm? And he bring everything that is created.
na akaleta vyote vilivyoumbwa,
And say, God, now receive my sacrifice.
na akasema
I kneel down here because you are God.
sasa Mungu, pokea dhabihu yangu, napiga magoti hapa kwa kuwa wewe ni Mungu, na ninaamini,
And I believe you are God of my father Adam and my father Adam.
na mimi naamini wewe ni Mungu wa baba yangu Adamu.
He cannot say, I believe you are God of my father Satan. He don't know that.
Hawezi sema naamini wewe Mungu wa baba yangu Ibilisi. Hawezi sema hivyo.
And you know the Bible say Cain is of the evil one.
Na the evil one. Na unajua Biblia inasema Kaini ni wa yule muovu.
So God, Adam was not his father.
Kwa hivyo Adamu hakuwa baba yake.
But he didn't say that when he go there.
Lakini hakusema hivyo alipoenda pale.
Hmm?
Amen.
Hmm? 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 Even if say I get child from who?
Hata Hawa alisema amepata mwana kutoka kwa nani?
Kwa Bwana.
Hmm? There is nowhere Satan can be mentioned.
Hakuna mahali ambapo shetani anaweza kutajwa.
Huh?
He's hiding somewhere.
Amejificha mahali fulani.
That's why Jesus was saying, by their fruit you shall know them.
Ndio sababu Yesu alikuwa anasema kwa matunda yao mtawajua.
That's why you see now Jesus including of those people, all of them,
Yesu akijumuisha wote
and they are elected. Let's go to John chapter 6.
na wameteuliwa. Twende katika Injili ya Yohana mlango wa 6.
You must understand and you know you are worshiping who.
Lazima uelewe na ujue unamwabudu nani.
And again, you are war with who?
Na tena unapigana na nani?
Because you cannot war with God.
Kwa sababu huwezi pigana na Mungu.
Hupigani na Mungu, you war with the devil.
Hapana. Unapigana na shetani.
John chapter 6,
Injili ya Yohana mlango wa 6
it says here,
inasema hapa,
let me read 51 and it say here,
tusome kifungu cha 51.
I am the living bread which come down from heaven. If any man eat of this bread, he shall live forever. And the bread that I will give is my flesh, which will give for the life of the world.
Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu.
The Jews therefore strive among themselves, saying, how can this man give us his flesh to eat?
Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tule?
Who are those?
Hao ni kina nani?
Religious people.
Ni watu wa kidini.
Huh?
Watu wa dini.
It's a religious people. How can this man give us his own flesh that we eat?
Mtu huyu anawezaje kutupa mwili wake ili tuule?
Now, in paragraph 66,
Katika kifungu cha 66,
from that time, many of his disciples, they are chosen one.
na walikuwa wamechaguliwa
Many,
wengi.
Let's start 66. Many, therefore, of his disciples, when they heard this, said, this is an hard saying, who can hear it?
Basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia walisema, neno hili ni ngumu, ni nani awezaye kulisikia?
When they hear, they must eat flesh and drink his blood.
Waliposikia ni lazima wale mwili wake na wanywe damu yake,
It's a hard saying. It's a hard thing to understand or to hear.
ni jambo ngumu kwao kuelewa ama kusikia.
Ama kuisikia. 66.
66.
From that time, many of his disciples went back and walked no more with him.
Kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma wasiandamane naye tena.
Then said Jesus unto 12, will you also go away?
Basi Yesu akawaambia wale thenashara, je, ninyi nanyi mwataka kuondoka?
Then Simon Peter answered him, Lord, to whom shall we go? Thou hast the word of eternal life.
Amen.
And we believe and are sure that thou art at Christ, the Son of the living God.
Amen.
Jesus answered them, have not I choose you 12, and one of you is a devil.
Amen. Basi Yesu akawaambia wale thenashara, je, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Basi Simoni Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Nasi tumesadiki tena tumejua ya kuwa wewe ndiwe mtakatifu wa Mungu. Yesu akawajibu, je, mimi sikuwachagua ninyi thenashara, na mmoja wenu ni shetani?
One of you is a devil.
Devil. Mmoja wenu ni shetani.
Is a devil among us, among them.
How close.
Miongoni mwao mmoja ni shetani, ni ako karibu jinsi gani?
And you could see even the character of that man.
Na hata ukiona tabia ya mtu huyo,
When it comes something to for God, to serve God, to serve Jesus,
ilipofika jambo la kumtumikia Yesu,
Judas was saying, why you waste of this oil
kwa nini mnaharibu hii mafuta yote
for one person?
juu ya mtu mmoja?
We can sell it, then we help poor.
Tunaweza kuiuza tusaidie maskini.
He could help who?
Angesaidia nani?
You see, because everything must show its fruit.
Kwa maana kila kitu lazima kionyeshe matunda yake.
Yeah. That's what it is, the character.
Ni tabia.
Character.
Ni tabia.
Listen here, I want to put for you something here.
Sikiza hapa, nataka kukunukulia jambo hapa.
In this message, a resume of the age,
Katika huu ujumbe kurudiwa kwa vizazi,
paragraph 366,
paragraph ya 366.
page, no, page,
Page, ukurasa wa 366.
in paragraph 3 there.
Katika paragraph ya 3 hapo.
We further learned that those two vines would grow side by side
Tulizidi kujifunza na kuona kwamba hiyo mizabibu miwili ingekuwa pamoja
until the end of the age, when both would come to maturity
hadi mwisho wa wakati ambapo yote mbili ingefikia ukomavu,
and but be to be harvested.
halafu ifikie kuvunwa.
What did Jesus say? Let them grow together
Yesu alisema nini? Iwache ikue pamoja katika shamba moja.
in one field. The false vine would not overcome and destroy the true vine.
Mzabibu wa uongo hawezi kuushinda na kuangamiza mzabibu wa kweli.
But then neither would the true vine be able to bring the false vine unto a saving relationship with Jesus Christ.
Hata hivyo, ule mzabibu wa kweli hawezi kuuleta ule mzabibu wa uongo katika uhusiano wa wokovu wa Kristo.
Amen.
Hauwezi.
Amen.
Even if you try it, you will never bring it to have a relation with Jesus Christ.
Hata ukijaribu hauwezi. Hautauleta huo mzabibu wa kweli kuwa na uhusiano na Yesu Kristo wa wokovu.
We learned the most amazing truth that the Holy Spirit could and would fall upon the unregenerated false vine Christians.
Tulijifunza jambo lililo kuu sana na la ajabu juu ya mambo yale yatakao wakuta wale wasiobadilishwa,
Katika mzabibu huu
usioweza kubadilika.
mzabibu huu wa uongo wa Ukristiano, and manifest powerfully in various signs
Amen. Na kujidhihirisha kwa njia kuu, kwa ishara tofauti tofauti na ajabu,
and wonders, even as Judas
sawa tu na vile Yudasi
had devened minister in the Holy Ghost through he. Hata
alivyo, sawa na vile Yudasi alikuwa na huduma kuu ya Roho Mtakatifu, hata ingawa yeye
akiwa na huduma ya
kuu ya ajabu na ya Roho Mtakatifu.
si deja.
Uone hatari iliyoko.
So he was healing with what?
Kwa hivyo alikuwa anaponya na nini?
By the Spirit of God, and he gave them power.
Kwa Roho wa Mungu, naye na Yesu aliwapa uweza.
Listen here. He said here
Sikiza hapa. Anasema hapa
in chapter 10 of John,
katika mlango wa 10 wa Injili ya Yohana.
Luke, no, sorry, Luke.
Katika Injili ya Luka mlango wa 10.
Luke 10. It is things that sometimes it is scare.
Ni mambo ambayo inatisha.
Eh? Eh?
Ni mambo ambayo yanatisha.
Hmm? Hmm? You listen, even you see it can be in our midst.
Unaona
Like you can hear people, they are very spiritual. Like others was praying here, say, far, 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 far.
Unaona inaweza kuwa miongoni mwetu na iwe ya kidini sana, kama wengine waliokuwa miongoni mwetu walikuwa wakiomba sana hapa.
Walikuwa wanasema, Father, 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 Father.
Wanasema, Baba, Baba.
You know, Kikuyu to say, far, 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 to say, Father, Father, Father.
Say, Father, Baba, Baba.
Eh? You can see he's calling who?
Unaona alikuwa anamuita nani?
Father. Who? Not father in flesh.
Si baba katika mwili.
Father, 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 Father. Hmm? Father.
Baba, Baba.
I want to go back where I was before.
Nataka kurudi mahali nilikotoka.
Mwanzo. And he has already turned back where he was before.
Na kweli alirudi mahali alipokuwa kwanza.
Cannot run. And you want to be like, you want to be like who?
Na unataka kuwa kama yeye.
Like her. May God help everyone.
Mungu asaidie kila mmoja wetu.
Listen here, Luke 10.
Injili ya Luka mlango wa 10.
He say here, paragraph 19, behold, I give unto you power to tread on serpent and scorpion and over all the power of the enemy, and nothing shall by any means hurt you.
Inasema hapa, kifungu cha 19. Tazama, nimewapa amri ya kukanyanga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
Hmm? You see?
Unaona?
You see, it is saying, we learned the most amazing truth that the Holy Spirit
Inasema tulijifunza ukweli wa ajabu sana kwamba Roho Mtakatifu
could and would fall upon the unregenerate false vine Christian,
vile angeushukia ule mzabibu usioweza kuongoka, ule wa uongo,
ule wa uo, and manifest powerfully in various signs and wonders,
na ajidhihirishe kwa nguvu nyingi, kwa ishara nyingi na ajabu,
even as Judas had a definite ministry in the Holy Ghost, through he himself was pronounced to be a devil.
Sawa na vile Yudasi alivyokuwa na huduma iliyokuwa imara ya Roho Mtakatifu, ingawa yeye mwenyewe alitajwa kuwa ibilisi.
Ya Roho With those principles in mind, we start to track the church through the various seven ages.
Tukiwa na mambo haya katika mawazo yetu, tunaanza kulifuata kanisa katika vizazi mbalimbali.
The birth of the church was at Pentecost,
Kuzaliwa kwa kanisa kulikuwa kule Pentecost.
as the first Adam was given a bride flesh from the hand of God,
Sawa na vile Adamu wa kwanza alivyopewa bibi harusi safi kutoka mkononi mwa Mungu
and was undefiled for before span, so was Christ, the last Adam, given a bride.
na akawa msafi kwa muda, vivyo hivyo ndivyo Kristo Adamu wa pili alivyopewa bibi harusi.
Yeah. You see? You see now, Because of this power.
Kwa sababu ya uweza huu,
But as the Spirit say,
lakini kama vile Roho anavyosema,
let me go to Matthew.
wacha niende katika Injili
Matthew 5.
Mathayo mlango wa 5.
I think so. Nafikiria ni hapo nataka kutaja. It is say,
Nasema
and this is why it say, he's the one who giveth rain and to the just and unjust.
inasema ni yeye awapaye mvua walio haki na wasio haki.
That is to say, rain
Hiyo ni kumaanisha
is it is present the Holy Spirit.
mvua inawakilisha Roho Mtakatifu.
Eh? And this rain, it can fall in the field.
Na mvua hii inaweza kunyesha uwanjani,
It gets there in the field, watermelon
inakuta uwanjani tikiti maji
and pumpkin.
na malenge.
And you see pumpkin and melon,
Na unaona tikiti maji na malenge
it is,
zinafanana.
yeah. But rain, it will never change pumpkin to be watermelon.
Lakini mvua haiwezi kubadilisha malenge yawe tikiti maji.
That to say, even this power
Hata ni kusema hizi nguvu
God gives them could not change Judas Iscariot
Mungu aliwapa, hizo nguvu hazingembadilisha Yudasi Iskariote
to be a son of God.
awe mwana wa Mungu. Haziwezi.
He will grow like that.
Atakuwa hivyo.
And that's God's plan.
Na huo ni mpango wa Mungu.
It is a danger time. And we see we are living that time.
Na ni wakati wa hatari huo.
Ni wakati wa hatari na tunaishi wakati huo. And you see, he was a trusted man
Na unaona ni mtu aliyetumainiwa sana na ni Ibilisi.
and he's a devil. Eh? He was a treasurer of the church.
Yeye ndiye alikuwa mweka hazina wa kanisa.
And you cannot trust many people about money.
Na huwezi kuwatumainia watu wengi pesa.
You will get they have swallowed all from.
Utakuta wamemeza yote.
But Judas, he never.
Lakini Yudasi hakumeza.
Even what he was keeping,
Hata kile alichokuwa akiweka
it could not even make her settle. He need another one to sell Jesus.
hata hiyo aliyoweka haikumtosheleza. Alihitaji hata ingine akamuuza Bwana Yesu.
How much sometimes he had already steal it, but we don't follow, we don't know he steal how many.
Hatujui alikuwa ameiba kiasi gani kwa sababu hatufuati,
Even this is not written.
hata haijaandikwa. Tufuatilie.
May God help every one of us.
Mungu asaidie kila mmoja wetu.
I will not keep you too much. I want to take a few things because I want this to be understood very well.
Nataka hili lieleweke vizuri.
Let me go to another message.
Acha niende katika ujumbe mwingine.
For 1953, Israel and the Church.
Ulihubiriwa mwaka 1953, Israeli na kanisa.
It is a lesson. We will follow it and you see even at this last time.
Ni somo kuu tutalifuata hata utaliona wakati huu wa mwisho.
Israel and the church, there are five.
Israeli na kanisa, hizo jumbe ni tano.
I want chapter. I want the first one.
Nataka ule ujumbe wa kwanza, ule uliohubiriwa kwanza.
Ya kwanza. For 1953, paragraph 0325.
Aha, ulihubiriwa mwaka wa 53, na habari ya kada ni 53 0205.
Ni zero, ni zero. Yeah. No, ni 0325.
0325.
In the paragraph 23, it says, now we must prove all things by the scripture.
Katika paragraph ya 23 inasema, sasa ni lazima tuthibitishe mambo yote kwa maandiko,
Not what, if it is contrary to my faith,
na kama ni kinyume, na kama ni kinyume na imani yangu,
and yet the scripture says so,
lakini maandiko yanasema ni hivyo,
the scripture is right and I am wrong. Maandiko yawe
maandiko ya ni sahihi, mimi ndio niliyo na makosa.
niliyo na makosa. See, the scripture always right.
Unaona? Maandiko wakati wote ni sahihi,
And only way you can
na njia ya pekee unaweza
do anything
na njia yote unayoweza kufanya lolote
is come back to the scripture.
ni kurudi tena kwa maandiko.
Are you listening?
Unanisikiza?
Amen.
And the only way you can do anything
Na njia pekee ya kufanya jambo lolote lile
is come back to
maandiko.
now.
Sasa hiyo ni kweli,
Is that true? Like I hear you say, Amen.
kama vile nimesikia ukisema amina.
When you brother, when you brother, you see amen mean to be so. Now I do.
Na wewe ndugu ukisema amina ina iwe
Now that is to say that you have already agreed with the scripture.
hiyo ni kusema umekubaliana na maandiko.
And if you don't say amen, you don't agree with the scripture.
Na kama husemi amina, hukubaliani na maandiko.
And many people, when they don't say amen, sometimes they don't understand, or sometimes they are reasoning.
Na watu wengine wakati hawasemi amina, pengine hawaelewi ama wanajibishana na jambo lenyewe.
Kweli. Amen.
That is true.
Kabisa. Amen.
Are you getting it?
Unashika jambo lenyewe?
Listen.
Sikiza
Another paragraph.
paragraph nyingine, paragraph ya 31.
That one. If you want to know what kind of a crop you are going to have,
Kama unataka kujua utakuwa na mmea wa namna gani,
or what this is growing up in the field,
ama ni nini hiki kinachokuwa shambani,
go back to find out what the seed is.
rudi utafute mbegu yake ilikuwa ni nini,
Then you know what is growing in your field.
na utajua ni nini hicho kinachokuwa shambani mwako,
Or you are weeding what to that, you are weeding what to that crop. Ni mbegu ya aina gani?
ama ni mbegu ya namna gani unayopalilia.
The seed will produce just exactly
Mbegu itajizaa kikamilifu vile ilivyo.
what it is. It will produce its kind.
Itazaa aina yake.
A corn will bring a corn, a cocoa a cocoa, a wheat, a wheat.
Mahindi itazaa mahindi, gugu itazaa gugu, ngano itazaa ngano.
Whatever it is, it will produce just what the seed was.
Itajizaa kile ambacho mbegu ilikuwa.
All those cults and upraised and all those things and isma today, michipuko hii yote
Hizi michipuko zote na michanganyiko ya imani
na hii yote ambayo inainuka, by God grace, it is everyone written in Genesis.
inayoinuka kwa neema ya Mungu, kila moja yao imeandikwa katika kitabu cha Mwanzo.
That's right. Amen.
Hmm?
That's true.
Onogona Mackenzie, even Mackenzie was there in Genesis.
Hata Mackenzie hapo katika kitabu cha Mwanzo.
Everything you see here.
Chochote unachokiona hapa,
Hmm? We cannot even wonder what is going on.
hatuwezi kushangaa ni nini hiyo inayoendelea.
It makes people to wonder because they don't know what is going on and what is happening and what about the scripture say what about it.
Inafanya watu washangae kwa sababu hawajui ni nini. Hatuwezi kushangaa kwa sababu hatuwezi kuwa kama watu ambao hawajui ni nini kinachoendelea na maandiko imesema nini juu yake.
It is written
Scripture imeandikwa katika kitabu cha Mwanzo.
in Genesis. When it had it is beginning back there,
Kwa kuwa ilikuwa na mwanzo wake kule,
and it just got another name na ina.
na hii ni jina ingine tu imejipatia.
Ni ile ile tu.
That's right.
That is true. Amen.
Today you cannot hear Cain,
Leo hii huwezi sikia Kaini,
but Cain is still living the spirit.
lakini hiyo roho ya Kaini ingali inaishi.
Sure. It's true. Ni kweli. Amina.
You cannot hear Balaam, but Balaam is still living.
Huwezi kumsikia Balaamu, lakini Balaamu angali hai.
That's the truth, Lord. Amen.
Hmm? Another just got another name,
Ni mbegu ile ile tu imepewa jina nyingine,
but you match the work of the spirit in that day.
Lakini ulinganishe kazi za roho hiyo siku zile,
Siku zile. And watch how it working today.
Na uangalie vile inavyotenda kazi leo.
That's right.
In that day, siku zile, and watch how it work today,
Siku zile, na uangalie vile inavyotenda kazi leo,
and you will see it is the very same thing.
na utaona kwamba ni kitu kile kile.
And friend, some of it is striking.
Na rafiki, ingine yake ni ya kushangaza.
You would be surprised to know that some of it is in the highest ecclesiastical realm.
Na utashangaa kwamba mingine yake iko katika hali ya juu sana ya kidini.
Ya kidini. Eh?
That's right.
Eh? And other people, they don't know anything.
Na watu wengine hawajui lolote.
They are there and they are sincerely, sincerely wrong, and they think they are worshiping God.
Wako hapo kwa unyofu wa moyo, lakini kwa unyofu walio makosani, wanafikiri wanamwabudu Mungu.
Now just look at that spirit,
Hebu mwangalie huyo roho
how it rose up back there in Cain,
vile ilivyoinuka kule nyuma katika Kaini,
how it came on down through Ham.
vile ilivyoshuka kupitia Hamu.
Ham was son of Noah.
Hamu alikuwa mwana wa Nuhu.
Kabisa.
Eh?
Amen.
When God is destroying people, and when people they are destroyed by flood,
Wakati watu walipoangamizwa kwa gharika,
Ham was saved.
Hamu aliokolewa,
He entered to the ark because he is one of the family of Noah.
aliingia safina, kwa maana alikuwa mmoja katika jamii ya Nuhu.
That's true.
That's why you see, you cannot save somebody saved because he is baptized.
Ndio sababu huwezi kusema mtu ameokolewa kwa kuwa amebatizwa.
If water saved Satan there that day,
Kama maji ilimwokoa shetani siku hiyo kule nyuma,
even you can baptize Satan.
hata sasa unaweza kubatisha shetani.
Amen.
Sure.
That's right.
And come wet and stand and hallelujah.
Aroe maji asimame na aseme haleluya.
Do you want to tell me Judas was not baptized?
Je, unataka kuniambia Yudasi hakubatizwa?
Amen.
He was.
He was baptized.
Alibatizwa.
Amen.
Amen. Now just look at that spirit, how it rose up back there in Cain.
Hebu angalia huyo roho vile alivyoinuka kule nyuma.
Now that is the beginning of that spirit now in Genesis.
Huo ndio mwanzo wa huyo roho kule mwanzo.
How it come on down through Ham,
Vile alivyoshuka kupitia Ham,
on out through Nimrod,
akapita kupitia Nimrodi,
into Babylon, out Babylon, come down into the day of the coming of Jesus.
akaingia Babeli, kutoka Babeli akashuka hadi siku za kuja kwa Yesu.
Teachers,
Walimu,
Bible student,
wanafunzi wa Biblia,
and they failed to recognize the Lord.
na wakakosa kumtambua Bwana
Kumtambua Bwana Jesus Christ.
Yesu Kristo.
And there they was standing there,
Na hapo alikuwa amesimama hapo
Polish scholars, holy men,
wasomi walioelimishwa sana, watu watakatifu,
righteous, knowing the word, wenye haki, wajuayo,
watakatifu wenye haki, waliojua walijualo neno,
just exact letter of it,
walijua kila herufi yake
and where it was, and where it was, and how it was written.
na vile na hiyo herufi ilikuwa wapi na vile ilikuwa imeandikwa.
Even they know he will be born where.
Hata walijua atazaliwa wapi.
Herod, he called who?
Herode alimuita nani?
The scribes, waandishi.
Aliita waandishi,
And he asked, what was written about he will be born where?
akauliza iliandikwa atazaliwa wapi?
They say he will be born in Bethlehem, the city of David.
Wakasema atazaliwa Bethlehemu, mji wa Daudi.
Did they go there to worship and they know who will be born there?
Je, walienda kule kuabudu na walikuwa wanajua ni nani atakayezaliwa kule?
Holy men, righteous, knowing the word, just every letter of it,
Watu watakatifu wenye haki waliolijua neno, walijua kila herufi yake,
and where it was and how it was written,
na hiyo herufi ilikuwa wapi na ilikuwa imeandikwaje.
knew it by heart, through and all through every scroll, and everything had to be born in a certain lineage of men
Walijua kwa mioyo na walijua kila kitabu, na ilikuwa ni lazima mtu awe amezaliwa katika ukoo fulani
or priesthood to come, or a tribe to come out to that priest, polished scholar,
ama katika ukuhani ama kabila fulani, ili apate kuwa huyo kuhani na huyo msomi aliyeelimishwa sana.
seminary student today would be a back number up aside of one of them.
Hata wasomi wa seminari leo wataweza kuwa wako mbali sana na masomo ya watu wale,
And yet failed to know Jesus.
na hata hivyo walikosa kumjua Yesu.
And when Jesus came, they are a holy men.
Na wakati Yesu alipokuja walikuwa watu watakatifu, na Yesu alisema,
And Jesus said, you are of your father,
wewe nyinyi ni wa baba yenu, nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi.
the devil. Who could call them that name?
Ni nani angewaita hivyo?
Holy.
Watu watakatifu.
Holy people.
Watu watakatifu.
You call them devil. Try today. If you not go jail and feed you with the water and bread.
Unawaita Ibilisi. Kama hebu jaribu kuwaita hivyo leo, kama hutafungwa jela. Ukanyishwe maji na mkate.
Eh? And this devil even today.
Na hata leo ni Ibilisi.
Hmm?
Amen.
Hmm? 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 I was listening one famous preacher was telling, you are condemning a preacher, you people, and you politician.
Even you, oh, many times you are killing people.
Nilisikia mhubiri mmoja akisema mnawahukumu wahubiri na nyinyi wanasiasa hata mnawaua watu.
Kila siku.
You kill people.
Mnawaua watu.
Eh,
Hmm?
right.
Who condemn you?
Nani anayewahukumu?
Hmm? You judge somebody individual. Don't combine people together.
Wewe mhukumu mtu kivyake, usiwaunganishe wote pamoja.
You are saying you will close churches. First close bar
Mnasema mtafunga makanisa. Kwanza fungeni vilabu.
where you are going to drink.
Mahali mnaenda ulevi.
Hmm? If you need peace, don't close churches.
Kama mnataka amani msifunge makanisa, fungeni vilabu.
Close bar. Why don't you don't condemn bar and you condemn churches? You will be cursed, you people.
Hamhukumu vilabu, hamhukumu vilabu na hesabu, mnahukumu makanisa. Mtalaaniwa.
Mnacheza na watu ya Mungu.
You, the devil. What is the devil?
Ni Ibilisi.
Really is the devil.
Ni Ibilisi.
Staying there with the anger.
Anasimama hapo na hasira.
Hmm? Jesus said, you are of your father the devil.
Yesu akasema, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi.
Said,
Akasema,
you of God, neither the word of God.
mnakosea kwa kutojua nguvu za Mungu wala uwezo wa Mungu wala neno la Mungu.
Nguvu za wala neno. Could you imagine the Lord Jesus Christ calling a holy, righteous scholar, Bible student a devil?
Ungewazia Yesu Kristo akimuita mtu mtakatifu, msomi,
Kabisa.
Akiita wasomi na wenye haki, eh?
kuhani, wa makuhani Ibilisi,
Na wasomi wa Biblia kuwaita,
Ibilisi ama shetani, lakini aliwaita.
but he did.
That's right.
And now if you will go back, you will find out where it came from.
Na kama utarudi nyuma utaona iko toka leo kwa nguvu sana.
Who it is my brother, sister,
Inakutakia wewe ndugu yangu, dada yangu,
to consider what you are listening at.
chunguza kali sana nini hicho unachosikiza.
Ni nini unacho sikiliza?
Amen.
Amen.
Let me repeat that paragraph.
That's true.
Wacha nirudie sehemu hiyo.
And watch, it is moving right out today in a terrible force.
Naangalia inaendelea leo kwa nguvu kuu sana.
Oh, how it behaves you, my brother, sister, to consider what you are listening at.
Inakutakia wewe ndugu dada kutafakari sana kile unachosikiza,
And don't you never,
na usiwahi
never understand, don't underestimate certain power for deceiving.
kuzidunisha nguvu za shetani za kudanganya.
Don't try to underestimate the power of deceiving of the devil.
Underestimate. Usiwahi kudunisha nguvu za shetani za kudanganya.
Don't try.
Usijaribu
Sure.
kupuzilia tu.
Kupuzilia.
Usiwahi.
Don't try to underestimate.
Usijaribu kudunisha nguvu za shetani za kudanganya.
Don't you never underestimate him.
Usiwahi kumdunisha.
Amen.
He's smooth as he can be.
Yeye ni mwerevu sana vile anaweza kuwa.
And the Antichrist spirit isn't communism.
Na roho wa mpinga Kristo sio ukomunisti, la.
No. The Antichrist spirit is so close,
Roho wa mpinga Kristo wako karibu sana.
so close.
Amekaribia sana.
I listen.
Unasikia?
It was like the little thing.
Amekaribia sana kile chenyewe.
Ni kama kile kitu che till it deceives the very elected if it possible.
Ni kama kile kitu chenyewe. Hata angemdanganya mteule yamkini kama ingewezekana.
Jesus said so.
Yesu alisema hivyo.
Matthew 24.
Ni Mathayo mlango wa 24.
It is a religious spirit.
Ni roho wa kidini.
Amen.
Who? Why?
Kwa nini?
Cain and Abel are brothers.
Kaini na Habili walikuwa mandugu.
Kabisa.
How close?
Ilikuwa karibu jinsi gani?
Is the brothers.
Ni ndugu.
Eh? Esau
Esau
and Jacob in one womb.
na Yakobo walikuwa katika tumbo moja.
That to say, in one church.
Hiyo ni kusema walikuwa katika kanisa moja.
Even they are called brothers.
Hata waliitwa ndugu.
Now leave now denomination.
Waacha madhehebu.
Sasa wachana na madhehebu sasa.
Have mercy.
Eh?
Amen.
Can Jacob could call Esau devil?
Je, Yakobo angemuita Esau shetani?
Who knows them?
Ni nani aliwajua?
Only God.
Ni Mungu peke yake.
I hate Esau, but I love Jacob.
Namchukia Esau, lakini nampenda Yakobo.
He knows the spirit.
Alijua hizo roho.
He didn't judge them according to the flesh.
Hakuwahukumu kulingana na mwili.
He judged them by the spirit.
Alihukumu ile roho iliyo ndani yao.
Aliwahukumu kulingana na roho What was those spirit even before they land in the earth, even before those spirit come to the bodies of Jacob and Esau, God knows them.
Hizo roho hata kabla hazijakuja duniani, kabla hazijaingia katika miili ya Esau na Yakobo,
Who allowed them to enter?
ni nani aliwaruhusu waingie?
God.
Ni Mungu.
Are you listening?
Unasikiza?
They are eating together.
Walikuwa wanakula pamoja.
Who was the preacher of dove?
Nani aliyemhubiria hua?
Noah.
Ni Nuhu.
Who was the preacher of the crow?
The crow. Ni nani alimhubiria kunguru? Nuhu.
Who stole food?
Ni nani alihifadhi chakula?
Naro.
Ni nyembamba.
Amen.
Esau and Jacob are brothers.
Esau na Yakobo walikuwa mandugu.
Judas and Jesus was in the same church.
Yesu na Yudasi walikuwa katika kanisa moja.
One the preacher and the other one the treasurer.
Mmoja alikuwa mhubiri na huyo mwingine mweka hazina.
See, there, always just the deceiving.
Unaona? Unaona wakati wote wako hapo wakidanganya.
Always just deceiving. Ni kudanganya.
Wakati wote wanadanganya, ni kudanganya.
The lie that Cain,
Uongo ambao Kaini,
that Satan told Eve,
huo uongo ambao shetani alimwambia Hawa,
uongo huo wa Kaini, eh?
Ambao shetani alimwambia Hawa,
That Satan told Eve was 90% truth.
Ambao shetani alimwambia Hawa ulikuwa 99% ukweli.
Huh? If you don't know the word of God, if you don't know the word, you don't have revelation of the word.
Ulikuwa na ukweli 99%. Kama hujui neno ama
Let now come to you, and then he preach.
wacha huyu aje basi kwako, halafu ahubiri.
You say that we are blessed surely.
Utasema kwa hakika tumebarikiwa.
Amen. Hallelujah.
Because even little thing there poison, you will never see it.
Kwa maana hata sumu ndogo itakayokuwa hapo huwezi kuiona.
Unless you have microscope.
Ila tu uwe na darubini.
Amen. Amen.
Was 99% truth.
99% ukweli.
90% truth.
Ilikuwa na ukweli 90%.
And the lie that you can tell
Na uongo unaoweza kunena ama kusema,
how I have had men bypass peace in the scriptures,
na vile nimesikia watu wakikwepa sehemu katika maandiko,
maandiko, just like to keep from it is to hurt their theology.
kuiondokea kwa kuwa inaumiza theolojia yao.
See, but if this part light,
Lakini kama sehemu hii ni sahihi, hiyo sehemu nyingine ni sahihi.
that part is light. Let put it together and make it fit through
Wacha tuiweke pamoja
Amen.
the whole Bible.
na tuone itakuwa imeshikana katika Biblia yote.
Now, in the beginning, When God, wakati Mungu.
Sasa Huu ndio mwanzo. Wakati Mungu,
You see
unaona
how it is deceiving.
vile ilivyo ya kudanganya.
You can see now, listen here, let me see it here.
Acha nione hapa.
We are going to start up here at the beginning of the church.
Tutaanza hapa mwanzo wa kanisa.
When God.
Na hapo ni wakati Mungu.
Now the word church means called out.
Sasa neno kanisa ni kusema walioitwa watoke.
The called out people.
Watu walioitwa watoke.
And I believe in every denomination under heaven today,
Na ninaamini katika kila dhehebu lililo chini ya mbingu leo
there is got to be some good people in every one of them.
kuna watu wazuri katika kila mmoja wao.
And I believe that if Jesus come,
Na ninaamini kwamba kama Yesu atakuja,
it will be a called out group.
kitakuwa ni kikundi kilichoitwa.
And I believe that we are way away from the coming of the Lord.
Na ninaamini kwamba tumesonga sana katika kule kuja kwa Bwana, kwa Bwana.
Kuja kwa as far as the church is concerned.
Sawa, mahali kanisa linapohusika.
Our condition are in no condition of the coming of the Lord.
Hali yetu, hali zetu haziko
Hali zetu haziko katika hali ya kuja kwa Bwana.
kwa Bwana.
How people they are staying and how they are looking.
Vile watu wanavyokaa.
Let me read this last scripture.
Acha nisome andiko hili, sitaendelea zaidi.
I will not continue more. Let's go back to Genesis chapter 8.
Turudi Mwanzo mlango wa 8.
Do you see how it is deceiving?
Unaona vile ilivyo za kudanganya?
99.
Ni asilimia 99.
And the Spirit warn you, be aware what you are listening.
Na Roho anakuonya uwe utafakari sana yale ujihadhari sana na yale unayoyasikiza.
Ujihadhari. And don't estimate the devil.
Na usimdunishe shetani.
Huh?
Usimpuzilie.
8.
Mlango wa 8 wa kitabu cha Mwanzo.
Deceiving devil.
Shetani.
I am reading. It is only to feed you.
Mungu alikuita kwa nini? Alikuita ili akujaze.
So don't rest day and night.
Kwa hivyo usipumzike usiku na mchana.
You must know, you must be filled with the Holy Ghost. That the time now you are changed. You become another creature.
Unajua lazima ujazwe na Roho Mtakatifu, kwa kuwa hapo ndipo unapobadilishwa, unakuwa kiumbe kipya.
Then you become a son or a daughter of God.
Unafanyika mwana ama binti wa Mungu.
And the son of God and the daughter of God is not flesh.
Na mwana wa Mungu na binti wa Mungu si mwili,
It is the Spirit of God in you.
ni Roho wa Mungu ndani yako.
Listen here in the book of Genesis chapter 8, paragraph 6 and 12 to 12.
Sikiza hapa katika Mwanzo mlango wa 8 kifungu cha 6 hadi cha 12.
And it came to pass at the end of the 40 days that Noah opened the window of the ark which he had made. And he sent forth a raven which went forth and fore until the water are dried up from over the earth.
Ikawa baada ya siku 40 Nuhu akalifungua dirisha la safina alilolifanya, akatoa kunguru, naye akatoka akaenda huku na huko, hata maji yakakauka juu ya nchi.
Hadi maji, he didn't come back.
Yakakauka. Hakurudi.
Eh? Eh? A messenger cannot bring the report.
Mjumbe ambaye harudishi habari, harudishi ujumbe.
What he was sent for, he didn't come back to say.
Kile alichotumwa kufanya hakurudisha habari.
He was tired with that ark for many days.
Alikuwa amechoshwa na hiyo safina siku nyingi.
I will turn back where I was before.
Nitarudi mahali nilikotoka.
Far, far. The devil.
Ibilisi.
Okay, let me continue.
Acha niendelee.
Listen here.
And pray God to help you.
Uombe Mungu akusaidie.
Let not this thing pass over your head.
Wacha jambo hili lisipite juu ya kichwa chako.
Eh?
Amen.
Do you see?
Unaona?
He didn't come
Hakurudi
until the earth dried.
hadi nchi ilipokauka, maji yalipokauka.
Listen. The now who was sending the crow, he waited the report until now. He said, I don't know what happened. He said, also he sent forth a dove from him to follow, to go to look the brother.
Akachoka kumngojea yule kunguru, akasema. Kisha akatoa jiwa akamtuma ili aende akatafute ndugu.
What is happening with the brother there?
Ni nini kilimpata ndugu kule nje?
To see if the water are abated from over the face of the ground.
Kisha akatoa jiwa.
The message is just the same.
Ujumbe ni ule ule tu.
For crow and for dove is the same message.
Ujumbe uliopewa kunguru na uliopewa jiwa ni ujumbe mmoja. Kisha akatoa jiwa aone kwamba maji yamepunguka usoni pa nchi.
But the dove found no rest for the sole of her foot.
Amen. Hallelujah.
Lakini
Bali yule jiwa hakuona mahali pa kutua kwa wayo wa mguu wake.
and she returned unto him into the ark, for the water are on the face of the whole earth. Then he put forth his hand and took her and pulled her in unto him into the ark.
Akamrudia Nuhu safinani, maana maji yalikuwa juu ya uso wa nchi yote. Naye akanyosha mkono akamtoa akamuingiza mule safinani.
Where and crow was riding where?
Na kunguru alikuwa anatua wapi?
Huh?
Ameona mbali.
And he stayed yet another 7 days, and again he sent forth the dove out of the ark.
Akagoja na siku 7 tena, kisha akamtoa yule jiwa katika safina mara ya pili.
And the dove came in to him in the evening, and lo, in her mouth. So Noah knew that the water are abated from over the earth. There is a life now.
Jiwa akamjia jioni, na tazama, alikuwa na jani bichi la mzeituni kinywani mwake ambalo amelitunda. Basi Nuhu akajua ya kwamba maji yamepunguka juu ya nchi.
And he stayed yet another 7 days, and sent forth the dove, which returned no again unto him any more.
Akagoja na siku 7 tena, akamtoa yule jiwa, naye asimrudie tena kamwe.
Yeah. He said, now it is okay.
Akasema sasa ni sawa.
3 times he was sent.
Mara tatu alikuwa ametumwa.
It is bad. Then he go back. Then he show there is a life. And then he come back. He say 7 days. And then he go back and say, now things is okay.
Aha, ametumwa akaenda akaleta, akatumwa akaenda kuonyesha kwamba mambo yote yako sawa sawa.
We don't hear about the crow again.
Hatusikii juu ya kunguru tena.
When he come, he see every carcass, and he was now sanctified with everything that is rotten of the world.
Alipotoka nje alikuta kila mzoga na mambo hayo ni mabaya.
Now there are two birds.
Na hawa ni ndege wawili.
One have something to digest the rotten thing,
Mmoja ana kitu cha kusaga vitu vilivyooza,
and another one don't have something to digest.
na mwingine hana kitu cha kusaga.
It is only a dove don't have thing to digest of the world, but the crow, he can even swallow bones and digest.
Jiwa hakuwa na nyongo ya kusiaga vitu vya ulimwengu, lakini kunguru angeweza kumeza mafupa na kusiaga.
That's why you cannot come back there to eat wheat, wheat, wheat all the time.
Ndio sababu hawezi kurudi kukula ngano kila wakati.
You come and say, let us pray.
Tuombeni.
Amen.
Jehovah God, who Was from the beginning.
Amen.
And you know everything.
Amen.
God, thank you for revealing this to us.
Amen.
So what is taking place in this last day, it cannot offend us because we know why and it is what.
Amen. Amen.
There is only two spirits in the world that govern the world.
Amen.
God's spirit and Satan's spirit.
Amen.
But God, thank you to know that they are so close.
Amen.
And Satan cannot believe the whole world, the whole word of God.
Amen.
He's a deceiver. He come 90% truth.
Amen.
Amen.
But one is a liar.
Amen.
That is the very important thing to know, that liar, because he deceived by that one.
Amen.
God help. As the Bible says, if didn't disbelieve the whole chapter or the whole sentence,
Amen.
Amen.
It is only one that surely you will not die.
Amen.
Amen.
But God say you will die.
Amen.
We will take you, God, with your word.
Amen.
When you say it will happen, We don't want to know anything else beside that.
Amen. Amen.
We will stand there knowing it will happen.
Amen.
God, when you say, unless we are born again, we will stand there
Amen. Amen.
until we know that we are born again.
Amen.
We want the power of the Holy Ghost that make the word life, which quickening the word in our heart, and then that word become life.
Amen.
Amen.
Forgive us our unbelief.
Amen.
Help us, Father, to wait upon you, to know every word and every promise.
Amen. Amen.
It will come to pass.
Amen.
What is going on, it is the same spirit that was there in the Garden of Eden.
Amen.
It is the same spirit come through Ham.
Amen.
It is the same spirit come through Nimrod.
Amen.
It is the same spirit come all those Jew religion.
Amen.
And it is working even this way.
Amen.
And it is this spirit is look very righteous.
Amen.
And it can deceive with the righteous.
Amen.
That's why you say when you are here on earth, if our righteousness, it will not be more than for those Pharisees,
Amen. Amen.
Lord.
we will never enter.
Amen.
They are righteous, and you call them devil.
Amen.
So that not to say that to say the devil, it is not what people they think and they call it him dirty.
Amen.
No. The devil, even he make himself to be a righteous.
Amen.
He pretend even to be a Christian.
Amen.
He can even try to live holy life like those Pharisees, which you could not point with your finger, because they are righteous and they are keeping the law and commandment.
Amen. Amen. Amen.
But when the little thing that they are waiting, they come and say, we don't know where this man comes from.
Amen.
Amen.
We have already been deceived.
Amen.
This religious spirit has already deceived the whole world.
Amen.
And the Bible says the world is laid on the hand of the wicked one.
Amen.
Even God, how we escape, it take your mighty hand. Thank you, help us, Father.
Amen.
We'll humble and believe you, and we will serve you with all our hearts.
Amen. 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 Amen.
Help brethren who the devil or to estimate his power.
Amen.
Amen.
Help us, Father.
Amen.
The devil is not the way people they are think him about.
Amen.
He can be pretended to a Christian.
Amen.
God help us.
Amen.
It is only God cannot be deceived by the devil.
Amen.
We see even the disciple, they didn't recognize the Pharaoh.
Amen.
It is only you open their eyes that I choose you 12, but one is the devil.
Amen.
They didn't know who they call brother. He was a devil
Amen.
who have the ministry by the power of the Holy Spirit.
Amen.
Huh? God help us.
Amen.
That's why you say, if it is possible, they can deceive the very elect because they are very close, like the real one.
Amen. Amen.
Give us that microscope of the word that we can see the devil, even with all his tactics and all his lie.
Amen. Amen. Amen.
Help us, Father, we pray and believing we will humble. We don't want to be deceived.
Amen.
We want the real thing.
Amen.
We want life that it will compare with every word.
Amen. Amen.
It will make us to be subject of the word, that we know that we have received the real thing.
Amen.
That is our prayer. We commit every brother wherever they are.
Amen.
In the name of Jesus Christ's name we pray.
Amen.
May God help us and God bless you.
Amen. Amen.
We are not with you this weekend. I will travel to go back to Uganda.
Juma hili lijalo hatutakuwa pamoja, nitakuwa nasafiri kurudi Uganda.
Let's pray. Mighty God, you know everything, Lord, and for a brother come before you.
Amen. Amen.
Man have nothing to offer.
Amen.
God, you know the heart.
Amen.
God, Father, yeah, what he need, grant him, Lord, according to the desire of his heart.
Amen. Amen.
I pray and ask, Lord, in the name of the Lord Jesus Christ, I pray.
Amen.
So, may God bless you.
Amen.
What are you saying, man? Dear God, you know, brother, to over the prayer.
Amen.